La Mwanza likitikiswa na matukio ya ujambazi yanayokadiriwa kuwa zaidi ya saba katika kipindi cha miezi miwili mwaka huu, Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi nchini imefanikiwa kuvunja mitandao miwili kati ya saba inayojihusisha na matukio hayo. Henry Kavirondo, Mwanza, na tujuza zaidi.
Ndani ya kipindi cha miezi miwili inakadiriwa kuwa tayari watu saba wameshapoteza maisha na wengine kujeruhiwa katika matukio hayo yaliyozihusisha kata za Nyakato, Igoma, Kiseke, Nyegezi, Nyasaka, eneo la Bugarika pamoja na Shede. Kwa upande wa eneo la Bugarika wameuawa watu wawili papo hapo na wengine saba kujeruhiwa kwa risasi, wakati katika maeneo ya Nyegezi, Shede, Nyasaka, Kiseke pamoja na Nyakato akiuawa mtu mmoja katika kila eneo. Chazi Kitwanga ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Kwa jiji la Mwanza kuna mitandao saba ambayo tayari tumeshaibaini. Sasa kama mitandao saba tumeshaibaini, hao walioko kwenye mitandao saba wajue kwamba tumeshawafahamu tayari, tumeshavunja mitandao miwili. Sasa tunakwenda kuvunja hiyo mitandao mingine mitano.
Katika hatua nyingine, waziri huyo akakabidhi msaada wa baiskeli 118 kwa makatibu wa matawi ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Misungwi mkoani Mwanza uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 21 zitakazotumika kuimarisha shughuli za chama hicho.
Baskeli hizi ni za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Ingawa suala la umuhimu wa msaada huo lina nafasi yake kwa kuimarisha shughuli za chama hicho, lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Miraji Mtaturu akatumia nafasi hii kuwahimiza wananchi kuisaidia serikali kufichua maovu.
Kuna majambazi wanatumia fursa hii kuchafua nchi. Nendeni mkawabaini kupitia matawini. Mnaohisi kuna dalili yoyote, ripotini kwenye maeneo yanayotakiwa. Bahati nzuri kwenye jimbo letu waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani ndio yeye mwenyewe. Tumsaidie kufanya kazi yake akimsaidia rais.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.